Ulivyoichezea ilivyoondoka hairudi tena, inachukua muda mrefu sana kurudi. Ndugu zangu, haya yalitokea kwetu sisi Tanzania. Tulikuwa kama wale watu wa Nabii Musa walipopewa mana na salwa, wakawa wanakula wanakula, wafanyikazi wakawa na upuuzi. Bwana Musa, bwana tumechoka bwana, mana na salwa kila siku bwana. Mungu akawaambia tembeeni katika miji mtafute riziki zingine, wanalamba jua. Na sisi kadhalika tusichezee chezee amani. Amani haichezewi. Amani ndio msingi wa mambo yote wale. Ndugu zangu, kwa sababu muda mwingi tuko hapa tukishika jambo hili, mimi nitosheke ya kusema kwamba kila mmoja awe makini kabisa na kuilinda amani yetu tuliyokuwa nayo. Hii ni tunu tumepewa sisi tu. Dunia mzima, nchi za Kiafrika sasa hivi yenye amani Tanzania peke yake, peke yake.
Na mashehe wa kata wote nawaambieni waagizo hili jambo lipitiwe, na waagiza mashehe wa kata wote wasikae wanafanya dua kuiombea nchi, jambo muhimu sana.
Na hili anikumbusha Sheikh Firdaus, juzi tulikuwa na kikao BAKWATA wilaya tukipokea majukumu kutoka mkoa na mkoa nao wakipewa taifa. Hili jambo la kufanyia dua nchi yetu, mashehe, maimamu wote tunatakiwa tu tunafanya haya kuliombea taifa letu hili amani. Ndugu zangu, ukiangalia asili ya Tanzania hii Dar es Salaam, nchi hii kupata uhuru imepata kwa amani. Na haya alikuwa akiyasema mzee wetu, kiongozi wetu, rais wetu wa awamu ya kwanza Julius Kambarage Nyerere. Wakati nchi hii wanadai uhuru, akiwa Nyerere na wazee wa Bagamoyo, kina Ramia, kina nani. Ipo siku moja Nyerere anasema kwamba yeye aliambiwa afunge, ikafika saa 6 ya mchana akasema kichwa kinaniuma sana, ni aspro. Akaambiwa tulia, ngoja tazama jua. Na kweli ilipozama jua, alipofuturu kichwa kiko wapi? Ah, basi nishapona. Kwa hiyo nchi hii inaendelea na amani na madua ya kuiombea nchi hii ili amani yetu hii iendelee nayo. Nadhani kwa sababu muda umekwenda sana, tuishie hapa. Langu kila mmoja, shekhe, imamu, Muislamu, mtu yoyote yule, tusiache kufanya madua kuiombea nchi yetu na viongozi wetu na rais wetu kipenzi Mama Samia Suluhu Hassan na viongozi wake wanamsaidia katika serikali yake. Mwenyezi Mungu awajalie maisha marefu. Mwenyezi Mungu awape busara na hekima. Mwenyezi Mungu awajalie wenye kuongoza vizuri. Haya maongozi, watu kuna wapumbavu wengine Waislamu wasema mwanamke bwana, hapana. Hebu kumbuka Balkis ni rais, alikuwa ni mfalme mwenye hekima. Wakati alipopelekewa barua na Nabii Suleimani, innahu min Suleiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim alla ta'alu alayya wa atuni muslimin. Barua hii aliikabidhi kwa mawaziri wake Balkis. Tazama mawaziri wanamume, majibu yao ya ovyo, wakasema sisi tuna nguvu, tuna uwezo mkubwa, twende tukapambane tukapigane vita. Balkis akawaangalia akamwambia, nyie, vita vinapoingia katika mji humfanya mnyonge akawa na nguvu na mwenye nguvu akawa dhaifu. Tutumie mbinu nyingine, si ya vita. Naona mwanamke huyo mwenye hekima huyo. Na kweli walitumia hekima ya kwanza, walipeleka zawadi kwa Suleimani. Suleimani anasema hapana, hawa wanajidai kwa mali zao, akaikataa. Balkis anasema hapana, ngojeni tumwende huko kwake. Akaandaa watu wake takriban kama 10,000 wakaenda kwa mfalme Suleiman. Na ndipo pale alipotoa funzo na Balkis akalitambua pale kiti chake cha ufalme, alipotangaza Suleimani kwamba nani anaweza kukileta kiti chake hapa kabla yeye hajakuja na watu wake. Tuchukue mfano kama watu wapo Mkuranga, wanatoka Mkuranga wanakuja hapa Kichangani, wapo Kipala wanakaribia Kichangani. Mtu anasema nani atachukua kiti chake kule Mkuranga kilete hapa kabla hajafika hapa Firdausi katika eneo langu. Akatoka mtu kiumbe mmoja, yeye alizungumza kwa kujivuna, kwa fahari kubwa, kuja ana uwezo, ifritu min aljini. Sasa mimi naweza kukileta kiti hicho kabla wewe hujakaa kitako hapo. Nabii Suleiman akasema muda huo mbali sana. Akatoka mtu mmoja mwenye ilmu akasema nitakileta kiti hicho mimi, kitambo cha kuangalia juu na kuja hapa chini kishaletwa. Na kweli kililetwa, kilifika kiti pale cha Balqis. Balqisi, Mfalme Suleimani alishajua kwa Balqisi alipata kila kwamba anakwato ni jini, si mwanadamu. Akaweka marumaru hizi tunazo sasa hivi hizi kama maji maji, yana aina ya maji maji hivi. Balqisi na msafara wake anaingia katika ikulu ya Suleimani, anakuta kuna maji, anapana nguo yake. Suleimani akaona hana kwato, akamwambia usikune nguo hiyo, marumaru ndio sio maji hayo. Huyo ni Suleimani, mtu ambaye hautopata ufalme wake wala utajiri wake kiumbe chochote baada ya yeye. Ukisikia Bakhresa, Dangote, hana utajiri kama wa Suleimani. Huyo Suleimani anaingia. Balkisi kwa kuyaona yale anaulizwa, hichi kiti chako? Akasema aha, kadha, kama ndio hichi. Kama ndio hichi. Akaona mtu huyu si wa kawaida. Balkis alisilimu na watu wake na aliolewa na Suleiman. Balkis huyu mwanamke mwenye hekima. Unadhani wanawake, Uislamu unasema wanawake ndio walimu wa kwanza, walimu wa kwanza, walimu wa kiumbe yote mwanamke, mama. Kujua wewe, kujua kuita maji, kuita baba, mama ndio mwalimu wako. Tuogope, tuwaheshimu, tusiwachezee chezee. Angalia utukufu wa mwanamke. Anasema Mtume kutoka, na akisema Mtume kasema Allah, aljanna tahta. Mbona hakusema chini ya baba? Hakusema Mtume kwamba pepo iko chini ya ngao za kina baba. Kasema iko chini ya mama. Mwangalie huyu, mpaka pepo iko chini yake kaikanyaga. Huyo mtu wa kawaida huyo. Na pale hatuswalishi sisi pale Mama Samia, wala serikali hii si ya Kiislamu. Na kama Uislamu inawezekana hata wewe mwanamume uruhusiwi kukaa sio Muislamu, angawa mwanamume utakuwa rais wa Kiislamu. Tusende hivyo, tulinde amani yetu, tuheshimu viongozi. Sisi Waislamu tunaambiwa na Mtume, na Mtume akisema akasema Allah, tuwaweke watu katika nafasi zao. Ukimwona mtu hapa Kichangani wanamheshimu, na wewe mheshimu, hata kwa wewe nani mheshimu. Na mtu yoyote muweke kwenye kiongozi yoyote mtii, atiu Allah wa rasul ulul minkum. Kwenye madaraka lazima umtii. Midhali wewe hakushawishi kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala, lazima utii. Usione Muislamu, mimi si Muislamu kwa hiyo siwezi kumtii. La, kiongozi wako wa kijiji, mjumbe wako nyumba kumi, si nani we, kila kiongozi, midhali kiongozi wako lazima umtii na muheshimu. Lazima. Hili ni lazima. Kwa hiyo ndugu zangu, tuwapende viongozi wetu, tuwaombee madua mazuri viongozi wetu, na hiyo ndio kupatikana amani. Unadhani Mwenyezi Mungu mpuzi? Dunia hii baada ya kukaa haina mwanadamu wala nani, Mungu aliona kama pana mapungufu, na ndipo alipokusanya malaika akasema, inni ja'ilun fil ardi khalifan, kiongozi. Alijua Allah lazima dunia hii iwe kiongozi. Hakutaja kiongozi kama Muislamu au si Muislamu, akasema anaweka kiongozi khalifa.
Hakusema muslimu wala nani, khalifa kiongozi basi. Khalifa tena basi nzuri haikuja kwa maarifa kuja kwa nakira, haina namna, haina alif na lamu ile. Khalifa tu basi, kiongozi. Kama ni waladun saliha, mtoto mwema yoyote yule. Sio mpaka mama mtoto wako mwenyewe, yeye akasema waladun saliha, mtoto mwema, nakira, sio maarifa. Sio kwamba kuna mtu alwalad, ingekuwa alwalad mpaka awe mwanao. Lakini bali kuna nakira, mtoto mwema yoyote yule, awe mwanao, awe shemeji yako, kakombea do, mtoto mwema huyo. Na pale khalifa kiongozi, hakutajwa kwamba Muislamu, kiongozi, inni ja'ilu fil ardi khalifa. Basi sasa lazima jambo ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala alilolithamini wewe ulipuze. Uislamu tusifate sasa. Kuna Waislamu hapa wapo wanabugudhi bugudhi utawala huu wa Mama Samia. Acha wewe, usidanganyike wewe, acha uongozi uheshimu. Uongozi unatoa Mungu, hutoi wewe. Wala kupiga kura kwako ndio umchague wewe, mchague kiongozi wewe. Hapana. Wangapi wanagombea na nakosa, mara machungu mpaka anakufa. Mungu akuandika. Lakini kama umepewa na Mungu utapewa. Magufuli, Mama Samia hawakupewa na walikuwa sio kugombea. Mwaka ule nadhani ulikuwa anagombea alikuwa Lowassa. Lakini Mungu hakupanga kupewa Lowassa urais. Mwishoni ana Magufuli kachukua fomu, tena kachukuliwa na watu. Mama Samia atakuwa msaidi wako. Tazama Mungu mpango wake huo. Magufuli kaishi kafa. Kila akiangalia nani wa kupewa madaraka hapa? Mama Samia. Huyo Mungu sio wewe. Hakupigiwa kura. Urais umwangukia kama kakota embe katika mpapae. Si mara pake, lakini kapata urais. Kwa hiyo tuwaheshimu viongozi wetu na kina mama sana, kina mama tuwaheshimu. Wewe ili mama umjue, ndio umepita. Mama ana haki tatu juu ya mtoto. Baba ana haki moja. Angalia mama alivyotukuzwa huyo. Mtu wa kwanza kumwamini Mtume Muhammad na akashinda vita vyake Muhammad, mama Khadija bintu Khuwailid. Ndio mtu wa kwanza kumwamini kama wewe mtume bwana. Sio nagopa ogopa. Na ukitaka zaidi twende kwa babu yangu Waraka bin Nawfal pale. Wakaenda. Wa kwanza kumwamini. Na mtu wa kwanza kumkataa Nabii Nuhu mkewe. Hakufanikiwa. Mtu wa kwanza kumkataa Nabii Luthi mkewe, kama huyo mpumbavu tu huyo, hana lolote huyo, hakufanikiwa. Wanasema kina mama, ndugu zangu, tushike na haya la msingi, kila mmoja tuwe tufanya madua, huo utamaduni wetu. Mwenyezi Mungu kutoka kwa mtume wake anasema aduau mukhul ibada, dua ndio ubongo wa ibada. Kwa hiyo dua kila wakati tunatakiwa sisi tumuombe Mwenyezi Mungu, na kama hatukumuomba Mwenyezi Mungu sisi kwa amani na mengine yote, Mungu anachukia. Ukikaa kimya bila kumwomba Allah anachukia. Mungu sio kama mtu. Mtu Sharifu kazi ukimwendea bwana nipatie 10,000 kila siku, ukimwendea anakasirika. Lakini Mungu kila siku ukimwendea nipe 10,000, nipe 10,000 kila siku, basi anafurahi na wewe. Lakini ukiacha ndo anakataa. Wa hadha, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wabarakatuh. Shukrani Mwenyezi Mungu ajalie kila la kheri yaliyosema.